Praises. I'm so glad you're in my life.
Bwana nijaze, nijaze,
Nijaze, nijaze.
Hebu inua sauti yako pamoja nami, mshukuru Mungu tena jioni ya leo. Na lihimidiwe na kutukuzwa jina lako Mungu wetu. Na sisi tunakuabudu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunaungana pamoja na malaika na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne. Roho yangu inakuabudu na kukusifu na kukutukuza Mungu wetu. Umetamalaki vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu wetu. Sasa upende kusema na kanisa lako waziwazi na useme na ulimwengu, kwa sababu wewe ni Mungu unaishi, na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunazivunja hila na kazi zote za adui na maroho yote ya kuzimu tunayafunga na kuyatupa nje kwa damu ya Yesu. Wahudumie watoto wako na pendo lako la kimbingu, utufiche damuni mwako, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi, hazitoshi kweli.
Hebu imba pamoja nasi.
Bwana,
Bwana Yesu kumsifu
kwa zake fadhili,
kwa zake fadhili,
hata ndimi elfu elfu,
hata ndimi elfu
Unaweza kuinua mikono yako juu kabisa ukamwabudu Bwana.
Hazitoshi kweli.
Bwana,
Bwana Yesu kumsifu
yes, kwa zake fadhili.
kwa zake fadhili,
Ongeza sauti yako kabisa, hata ndimi
hata ndimi elfu elfu
hazitoshi.
Hazitoshi kweli.
Huyu Bwana, Bwana
Yesu kumsifu
kwa zake zake, haleluya, haleluya,
Makofi mengi tena ya shangwe. Haleluya. Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote kabisa ambao kwa neema ya Mungu mmepata nafasi ya kuabudu pamoja nasi jioni leo katika ibada hii ya Evening Glory, ibada ya masifu ya jioni. Naomba tafadhali mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha sana katika ibada hii ya jioni ya leo. Na najua Mungu wetu ni Mungu ambaye atatuhudumia kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Alafu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono na tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana, naomba nitangaze kwamba semina yetu ilianza jana na tuliweka msingi katika ibada ya kwanza na ibada ya pili katika siku ya Jumapili, na DVD yake imeandaliwa, iko hapa. Hili somo ni la muhimu sana na tungetamani sana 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 kuwa na library nzuri. Kwa hiyo ninakuomba uhakikishe unapata nakala ya kwako, Sheria ya Uumbaji na Maarifa ya Maisha, The Law of Creation and the Life Skills. Na ningekuomba tafadhali uhakikishe unapata hii nakala, zitakuwa pale nje. Tumeweka chache, lakini ningependa uwe na tabia ya kuweka kumbukumbu kwenye library. Mimi ni mchungaji, ni mhubiri, ni mwalimu na nimesoma na kujiandaa na kufundisha somo hili, lakini na mimi lazima nipate za kwangu za library, kwa maana naenda kufanya revision, na huwa najisikia tofauti sana pale ambapo ninapata nafasi ya kusikia mara nyingine. Kwa hiyo naomba tafadhali, ibada inapoisha, songa pale nyuma kwenye deski na upate nakala ya kwako. Lakini pia tuna ndugu zetu walioko nje, wengine wao hasa wale ndugu na wanafamilia walioko Ulaya na walioko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wanapenda sana na wanauliza sana nakala za DVD, wanatuma SMS nyingi kwenye simu, lakini nitaomba ijulikane kwamba zinapatikana pale nje, pale kwenye mlango wa kanisa pana deski letu linalokusanya nakala mbalimbali kwa ajili ya kumbukumbu, lakini pia kwa ajili ya library. Tunaposema the School of Healing, hakuna school, hakuna shule ambayo haina library. Na sisi tuna library kwa sababu tunajua kuna ambao tunaweza kuwa nao na wanaweza wakawepo, lakini pia kurudia na kurudia na kurudia ni jambo la msingi sana. Na ninapojiandaa kufundisha, tauliza pia hawa ndugu zetu wanaoangalia vyombo, mmoja wapo aje angalie speaker hapa, zina mwangwi na sauti ya kurudia na ni kero. Oh, mabibi na mabwana, tunamshukuru Mungu sana ambaye anatupa nafasi tena ya kuendelea na semina yetu ya katika ibada hizi za asubuhi na ibada za jioni, masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Na tafadhali tutaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amina. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya hao mmojawapo wa hao. Naye Eliya alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako, nao na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana atapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika vazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia Eliya, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuabudu jioni ya leo. Tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na jeshi la mbingu za mbingu, nasi tunakuabudu tukisema asante Mungu wetu, rehema yako na uaminifu wako unakaa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya jioni ya leo, na unapenda kusema nasi e Bwana. Ninaomba ulibariki kanisa lako, watu wote dunia nzima, Mahali mahali ambao wanatusikia, e Bwana, ukaseme na ulimwengu waziwazi. Nasi tunazivunja kazi zote za adui, maroho ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, roho la Yezebeli, maroho ya Freemason, mapepo na manguvu ya giza, na roho la mpinga Kristo na uasi, na pembe za laana na uasi, tunazivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya maroho ya mateso na maagano ya kipepo, ama ni magonjwa au misiba au laana au huzuni zinazosema ndani yetu kinyume cha mema ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu, tunaachilia damu ya Yesu inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Basi utubariki sasa na daima, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, na tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, jioni ya leo tena kwa neema yake kuu na ya ajabu tunaendelea na semina yetu ambayo tumeanza jana na asubuhi pia tumekuwa hapa. Tuna kichwa cha semina kinachosema sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, the law of creation and life skills. Na tunazungumza juu ya kitabu, neno kuu ambalo tunatembea nalo ni katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Hosea 4:6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hapa tumeangalia juu ya law and knowledge, juu ya sheria na maarifa, na tunazungumza juu ya maarifa ya maisha, na tunaangalia mambo kadha wa kadha ambayo katika hayo Mungu ametutuma katika siku hizi kadhaa. Jana na leo asubuhi pia tumepata nafasi ya kuweka msingi wa mafundisho yetu, na jana tuliangalia thamani ya maisha, na kama nilivyosema, nakala za DVD wale ambao tuweza kupata wanaweza kutembelea katika library ya DVD au library nyingine ya YouTube na ukaweza kutupata vizuri. Tunaweka kila kitu kwenye library, na library ambazo haziwezi kufuta ni za milele au ni za daima. Kwa hiyo ninaomba sana, sitaweza kufanya revision ya kila kitu, lakini kama uko hapa pale patakuwa na nakala ya DVD, ni shilingi 5,000 tu, ambayo utakuwa umetoa sadaka, pia ni mali ya kanisa. Kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni tambua thamani ya maisha yako. Na jana tuliangalia kidogo juu ya thamani ya maisha, na leo nimeona pia wamenitumia clip moja anayozungumzia juu ya thamani ya maisha na namna watu ambao wakati mwingine wanapokatisha maisha yao duniani, ama kwa kukosa maarifa au kwa sababu ya msongo wa mawazo au kwa sababu ya hata natural death, kifo cha kawaida ambacho pia kinaleta pengo kubwa katikati ya jamii na maisha ya watu. Sasa jioni ya leo tunataka kuangalia juu ya nguvu ya neno la matumaini. Kama nilivyosema, tunazungumza juu ya sheria ya uumbaji, the law of creation and the life skills, na maarifa ya maisha. Na hapa tunazungumza juu ya moja ya sheria ya uumbaji ni neno la matumaini. Kama nilivyosema, kila kitu kilifanyika kwa neno, lakini mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini kwa kikao kilichotangulia na ajenda, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na hapa tunazungumzia juu ya nguvu ya neno la matumaini, the statement of hope. Na kama ninavyosema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hiyo ni neno ambalo tunalisimamia. Sasa tunazungumzaje juu ya maarifa na namna ambavyo wakati mwingine maarifa yanatuondolea ule uangamivu ambao wakati mwingine tungeweza tukaangamia kwenye maisha yetu.
Moja ya maarifa ambayo tunataka kuangalia hapa ya maisha ni neno la matumaini. Nguvu ya neno la matumaini, the statement of hope. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mwambie jirani yako neno la matumaini. Nguvu ya neno la matumaini. Katika maisha yetu tunahitaji sana neno la matumaini. Lakini pia wakati mwingine ukafungua moyo wako, ukasikia neno la kukatisha tamaa, linaweza likaua karama, vipawa, huduma, future na destiny ya mtu. Hatima ya mtu inauawa. Nilisema tena jana nilipouliza watu katika ibada iliyojaa maelfu ya watu kwamba nilifikiri watakuwa wachache niwaite hapa mbele, ambao wamewahi kulaani maisha yao, ambao wamewahi kuattempt kujiua, ambao wamefika mahali wakachukia maisha yao kulingana na mapito ambayo wamepita katika maisha ya kawaida. Walikuwa ni zaidi ya 90% ibada ya kwanza. Ibada ya pili ni 98%. Niliogopa nafsini mwangu kwamba mwanadamu anaweza kupita kwenye kipindi cha kukatisha tamaa na kuvunjika moyo. Lakini mtu anawezaje basi kuendelea na maisha ya kawaida ikiwa ye mwenyewe amejichukia na amelaani maisha yake? Sasa kinachotakiwa hapa ni neno la matumaini, the statement of hope, neno la matumaini. Na nguvu ya neno la matumaini na nafasi ya neno la matumaini katika maisha yetu ya kawaida. Katika maisha ya kawaida tunahitaji sana neno la matumaini. Na hapa nimesoma katika kitabu hiki cha kitabu cha Wafalme, tunaangalia habari za mtumishi wa Bwana Eliya. Biblia inasema Eliya alikuwa ni nabii mkubwa mwenye uwezo. Mimi ninachotaka kuangalia hapa tunapozungumza juu ya life skills, maarifa ya maisha, nataka niangalie mambo machache ambayo yanaweza yakadestroy uwezo wako wa ndani, lakini pia namna ambavyo inaweza ikazuia completely destiny yako. Mtu huyu alikuwa very strong person, Eliya. Kwanza ni nabii. Nabii ana jicho la kuona. Katika maisha yake Eliya aliwahi mpaka kufufua mfu, mtoto wa yule mwanamke wa Sarepta, mjane wa Sarepta, mtoto wake alipokaa Eliya alipokaa kwake, baada ya siku kadhaa kijana wa yule mama mjane alifariki. Na Biblia inasema Eliya aliomba akamwambia Mungu, je, umemtenda mabaya huyu mama ambaye nakaa kwake hata kumfisha mtoto wake? Mungu, ninakusihi roho ya mtoto imrudie. Na yule mtoto akafufuka. Kwa hiyo mtu aliyefufua mtu huwezi kulinganishwa naye wewe hapo ambaye hujawahi kumwombea hata mtu ana homa ya malaria ikatoka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nataka kukuonyesha namna alivyokuwa na uwezo Eliya, na namna ability ya mtu ndani inaweza ikawa destroyed na jambo dogo sana. Biblia inasema Eliya aliomba, na alikuwa mwanadamu wa kawaida, lakini aliomba kwa bidii, akazifunga mbingu na ardhi, mvua isinyeshe juu ya uso wa nchi miaka 3.5, na haikunyesha. Mungu alikuwa anasema na Eliya, akamwambia wakati wa ukame nenda kajifiche katika kijito au chemichemi ya Kerithi. Na Biblia inayosoma inaniambia Eliya akaenda akajificha katika kijito cha Kerithi, na alipokuwa pale kwenye kijito cha Kerithi akanywa maji mpaka chemichemi ilipokauka. Na usiku jioni kunguru alikuwa anamletea mkate na nyama, na asubuhi pia kunguru alikuwa anamletea mkate na nyama. Unaweza ukaona uwezo wa huyu mtu, si normal, sio mtu wa kawaida. Hawezi kufanana na mimi na pengine hawezi kufanana na wewe. Alikuwa na uwezo wa kimbingu na wa kimungu unaokaa ndani yake. Na Biblia inasema ya kwamba akakaa hapo. Baada ya muda aliamua kwenda kujionyesha kwa Ahabu. Bwana Mungu akamwambia Eliya, hata baada ya kukaa hapo na kijito kilipokauka, akahamia katika nyumba ya mwanamke mjane wa Sarepta Lile pipa la unga halikuisha, yale mafuta hayakukoma. Alikuwa mtu ambaye ndani yake alikuwa na multiplication power, alikuwa na nguvu ya kuongeza vitu, alikuwa na nguvu ya kuzalisha vitu kwa muujiza. Huyo ni Eliya. Lakini akasimama kwenda kujionyesha kwa Ahabu, maana alimwambia yule mwanamke mjane, pipa hili la unga halitakwisha wala hii chupa ya mafuta haitakwisha mpaka Bwana atakapoinyeshea mvua nchi. Na Biblia inasema walikula siku nyingi, yeye na yule mwanamke, na ikafika mahali yule mama mwenye nyumba mtoto wake akafa kabla mvua haijanyesha. Eliya akamuita yule mtoto kutoka kwa wafu, akafufuka. Baada ya hapo Eliya aliamua kufanya jambo la kijasiri. Wakati ule Eliya anatoa unabii, mfalme Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli, na malkia au first lady wa hiyo nchi alikuwa anaitwa Yezebeli. Na Biblia inasema Yezebeli na Ahabu walijiingiza kwenye ushirikina na kuabudu miungu, jambo ambalo lilipelekea mapepo kuvamia nchi. Biblia inasema Eliya akaenda kumtafuta Ahabu, akajionyesha kwa Ahabu. Ahabu wakati ule alikuwa ameua manabii wote, na Eliya alikuwa anajificha kwa sababu na yeye alikuwa anatafutwa ili apate kuuawa. Na Biblia inayosoma inaniambia Eliya akaenda kujionyesha kwa Ahabu, na alipofika kwa Ahabu, Ahabu akamwambia, wewe ndiwe mtaabishaji wa Israeli? Eliya akamwambia, sio mimi ninayetaabisha Israeli, lakini dhambi zako na dhambi za nyumba ya baba yako zinatabisha taifa la Israeli. Na hapo ndipo Eliya na Ahabu wakakubaliana. Eliya akawauliza, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Kama Bwana ndiye Mungu mfuateni, la huyo Bwana sio Mungu basi. Na ili tujue Mungu aliye hai, tuandalie ibada kwenye ibada ya kitaifa pale uwanja wa taifa, tuite hao manabii ambao manabii walioko walao chakula mezani pa Yezebeli ni manabii 450, na wale manabii wengine ni manabii ambao ni waganga Kalumanzira original, wako 850 jumla yao, ambao wanasimama kufanya uganga juu ya uso wa nchi. 850. Biblia inasema Eliya akaenda kufanya mkutano mkubwa wa kitaifa, na ajenda ni moja tu, na ijulikane Mungu aliye hai, yule ajibuye kwa moto na awe Mungu. By that time Eliya hakuwa na sadaka, na aliazima sadaka kutoka kwa waganga wa kienyeji. Hapa ndipo palipo na theolojia ambayo wakati mwingi nimekuwa nikirudia kila mara ya kwamba si sadaka inayotakasa madhabahu, lakini ni madhabahu inayotakasa sadaka. Oh, ungeinua mkono wako kumpigia Bwana makofi mengi, haleluya. Wako watu wanafikiri ya kwamba tena wakati mwingine wananihukumu hata mimi. Nakutana na watu wachungaji wenzangu wameokoka, manabii, mitume, sema mchungaji Kimaro umeokoka kabisa kabisa, lakini tatizo lako ni mchungaji wa Lutheran na mchungaji wa Roman Catholic. Kuna wakati tunajua washarika wako wengine tunafahamu wengine wana mabaa, lakini ukikaa pale kanisani hivi, kwa nini usingewaambia wasilete sadaka? Ambia no, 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 no. Mungu wetu sio Mungu. Hatupokei sadaka kutoka maeneo matakatifu yaje kutakasa kanisa. Tunapokea sadaka kutoka maeneo yasiyo, lakini kazi ya madhabahu ni kutakasa hiyo sadaka. Ungempigia Bwana makofi, haleluya. Sio sadaka ya mtu inayokuja kutakasa madhabahu. Sasa unaniambia mimi mchungaji Kimaro, Eliya aliyechukua kwa waganga wa kienyeji? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Na kuna watu wana imani zao za ajabu ajabu. Lakini Eliya akachukua kutoka kwa waganga wa kienyeji dhabihu na sadaka ambayo ilimdhihirisha Mungu ajabu sana. Kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na wote wakao ndani yake. Oh, haleluya. Biblia inasema akachukua yule ng'ombe kutoka kwa waganga wa kienyeji, jambo ambalo leo kwa walokole wa leo wangekataa, lazima wangesema amemezeshwa kitu, ana chale. Unajua kuna watu ambao hawajui nguvu ya Mungu ambaye tunamtumikia. Wanajaribu kupretend na kuchukua mawazo yao na kujaribu kuchukua tahadhari. Sisi hatuchukui tahadhari, tunayo damu ya Yesu Kristo inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Haleluya. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa sio juu ya sadaka.
Nataka kuongea namna ambavyo Eliya alikuwa powerful, namna ambavyo aliweza kukava sadaka ya Mungu ilipotolewa na wale waganga wakachinja yule ng'ombe wao, hakudhihirika Mungu aliye hai. Hapakuwa na chochote. Sina nafasi ya kufundisha kwamba sadaka unayotoa na sadaka unayoitaja kwa ajili ya Mungu inazuia nguvu ya mapepo yote na kila mamlaka za maroho yanayoinuka kupambana na wewe hayatakuweza kwa nguvu ya ile sadaka ambayo unasimama nayo mbele za Bwana. Sadaka ambayo Eliya alisimama nayo ili silence, ilituliza miroho yote, mapepo. Wamejichanja wenyewe waganga, wameenda wamejichanja, wamejiharibu, wamefanya kila kitu wakifikiri ya kwamba wanachuja mpaka damu zao, wanajichanja, wanasema maneno yote. Eliya anawaangalia tu, hakuna majibu wala kitu kilichotokea. Ndipo wakati wa jua kupunga jioni, wao wameanza tangu saa 11 alfajiri, tangu saa 11 mpaka saa 11 jioni, hakuna majibu. Eliya akainuka tu wakati wa jua kupunga jioni, kwa taratibu tu, hakutumia hata maneno mengi. Asema, Bwana, na ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu katikati ya taifa la Israeli. Maneno haya yalipokuwa katika kinywa cha Eliya, moto ukashuka kutoka mbinguni na ukaramba ile sadaka na maji na kila kitu alichokuwa amekiweka pale. Anayemwamini Mungu wa Eliya angempigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Yule Mungu ajibuye kwa moto na akajibu katika maisha yako. Biblia inayosoma inaniambia, ndipo Eliya akawaambia wale watu, msiwaache manabii hawa ambao wamewataabisha kwa miaka 3.5 ya njaa. Ukumbuke nchi ilikuwa ina ukame, hawajawahi kulima, hawajawahi kuvuna. Kwa hiyo kwenye ule uwanja wa kitaifa, raia wenye hasira kali, halo, raia wenye hasira kali wakashirikiana na Eliya, wakawashika wale manabii ambao waliwataabisha miaka 3, wakawachinja katika kijito. Na jioni ile wanaume waganga makalumanzira waliokuwa wakijipuliza wanahama, wanayeyuka, mara anageuka paka, mara anageuka nzi, mara anageuka kipepeo. Lakini wakati wa Bwana, baada ya sadaka kutolewa, kila wakijipuliza ndio kwanza wamebakia kuwa wanadamu. Halo? Kila wakijaribu kutafuta usafiri wa dharura wa kwenda kwenye ungo, kila wakiwasha inaingiza misi, haiondoki. Kwa nini? Bwana ameshikilia magari ya Farao. Haleluya! Biblia ninayosoma inaniambia ndipo Eliya akawaua wale manabii wote kwa upanga. Namna gani alikuwa strong person, namna gani alivyoweza kusimama kwenye National Stadium akahutubia katika uwanja wa kitaifa na akageuza watu akili zao waliokuwa wameshikwa na maroho ya kiganga na watu waliokuwa na hasira kali, hawakumwacha hata mmoja. Unajua kuchinja watu 850 ni shughuli. Sijui nyie kama mnafika 800 hapa. Lakini kuwachinja wanaume, sio hakukuwa na mganga wa kike but at that time. Wanaume ndio walikuwa wanaweka ukalumanzira. Unajua ni bora, Waswahili wazuri wanasema ni bora kurogwa na mwanamke, ukirogwa na mwanaume wabaya balaa. Sasa hawa 850 walichinjwa, nguvu ya unabii wa Eliya. Baada ya hapo akaenda mlimani, akapanda juu ya mlima wa Karmeli. Na hapo kwenye mlima wa Karmeli, namshukuru Mungu katika maisha yangu ya kichungaji nilifika kwenye huo mlima wa Karmeli, mahali Eliya alikwenda kuomba. Akapiga magoti, akaomba, akamwambia mtumishi wake, kaangalie wingu upande wa mashariki. Akaenda akasema, ninaona kiganja. Kwanza akaenda mara ya kwanza akasema hamna kitu. Eliya akaomba, akasema no, Mungu ninayemjua ni Mungu anayeweza. Akamwambia rudi tena. Akaenda akasema, kwa mbali ninaona mawingu kama kiganja cha mkono. Eliya akamwambia, Mungu wangu, you can think big but you can start with very small things. Unaweza ukawaza sana mawazo mapana, lakini unaweza ukaanza na vitu vidogo. Nafikiri Mungu atanipa nafasi ya kuongea hilo somo.
Na namna ambavyo wakati mwingine ni moja ya maarifa ya maisha. Eliya alijua mvua inanyesha kuijaza nchi nzima na mabonde na maziwa yaliyokauka na mito itiririke, lakini akaanza na kitu kidogo kabisa ambalo ni wingu linalofanana na mkono wa mwanadamu. Na katika hilo wingu linalofanana na mkono wa mwanadamu akaamini kabisa ya kwamba kutoka hapo inawezekana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Piga tena makofi yanayoeleweka. Haleluya. Kwa sababu hakuna namna ambavyo nasema dream big but start small. Dream big but start small. Watu wengi wana dream big na wanataka kuanzia kwenye ukubwa hivyo hivyo, wanawaza makubwa na wanataka waanzie kwenye billions. No. Dream big but start small. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hiyo nitazungumza huko mbele ya safari. Hii si mahali pake leo. Nataka kuzungumza namna ambavyo baadaye Eliya akaomba na mbingu zikafunguka na mvua ikanyesha, na Ahabu akakimbia na gari akatoka pale alipokuwa akaenda mpaka kwenye mji. Eliya baadaye aliondoka kwa spidi ambayo aliovertake magari ya ikulu. Sina nafasi ya kuongea juu ya spidi ya Eliya, lakini pointi yangu hapa ni jioni ndipo mvua imenyesha. Watu wa mama waliokuwa wanazimia, wajawazito, watoto walikuwa wanakufa na kiu, watu hawajawahi kufua nguo, wana miaka, wana kikwapa kuliko cha simba. Yaani watu hawajawahi kuoga, watu hawajawahi kuona mvua. Kwa hiyo watu wako huko nje wanarukaruka, watoto wanachezea maji, mapipa yamejazwa maji, nchi yenyewe inafurahia, viumbe vinafurahia. 3 years, miaka mitatu na nusu, hakuna tone la maji. Na nikwambie hilo tone la maji ukiwa hapa Tanzania ambako haujui jangwa, tone la maji Israeli ambayo nchi ile iko kwenye miamba, miaka mitatu bila mvua, nakwambia sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo wanawake wanatoka wana raha, watu wana furaha, wanaofua wanafua, wanaofanya usafi wanafanya usafi, mpaka mvua imenyesha ya kutosha. Baada ya mvua kunyesha, Ahabu akaenda kumwambia malkia anaitwa Yezebel. Akamwambia Yezebel, mama, nchi sasa ninaweza kuendelea kutawala kisiasa, kwa maana kulikuwa kuna scarcity ya maji na ilikuwa ni problem ya kitaifa, ni shida, ni tatizo la kitaifa. Eliya amenisaidia ili tatizo kulitatua, na kwa kweli itabidi tuonyeshe appreciation kwake, namna ya kutambua hadi walao chakula mezani pa Yezebel. Yezebel alikuwa amewajengea hostel ikulu, amewajengea nyumba za kukaa, kila kalumanzira na rumu yake self contained, na wanakula budget ya serikali. Bala, uganga umeanza zamani, haujaanza leo. Sasa akaambiwa na wale na pia huyo mama alikuwa anafanya zinaa na hao wanaume 850. Ni mwanamke wa ajabu kabisa kutokea duniani, chukizo la uharibifu, Biblia ndivyo inavyomuita katika kitabu cha Ufunuo Yohana. Sasa akasikia ya kwamba wale wa maboyfriend wake wameuawa na waganga na uganga na uchawi umeondolewa juu ya uso wa nchi, na Eliya akatengeneza bad statement, maneno ya kukatisha tamaa yanavyoweza kuharibu future ya mtu. Akamwandikia kimemo, akamtuma na mtu akamwambia, panapo majira kama haya kesho nitakufanya roho yako kama hao manabii ulivyowafanya. Biblia ninayosoma inaniambia Eliya hakuweza kuvumilia. Kwanza akaondoka mjini akimbilie porini. Aliposikia, Biblia inasema aliposikia maneno hayo aliona. Ngoja nikusomee vizuri ili uweze kujua juu ya bad statement, namna ambavyo inabadilisha kwenye brain. Biblia inasema hivi, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho mojawapo wa hao. Naye Eliya alipoona hayo aliondoka. Alipoona hayo aliondoka, aihifadhi roho yake. Hatua yake ya kwanza ilikuwa ni kuondoka aihifadhi roho, sio kwenda kujiua.
Aliondoka aihifadhi roho yake, akaenda mpaka Beersheba. Lakini kwa kadiri alivyokuwa anaenda na ile statement mbaya, maneno ya kukatisha tamaa yakaendelea kusema naye njiani. Aliposikia tu aliona, yani aliposikia kwamba anauawa kesho majira kama haya, akaona na mazishi yake, akaona na upanga unavyopita kwenye shingo, akaona namna ambavyo unasikia, then unaona inageuka kuwa taswira na sura halisi. Neno unalosikia linavyoweza kuumba maisha ambayo haukutazamia kuwa nayo. Ndio hapa nazungumza juu ya maneno ya kukatisha tamaa na kuvunja moyo yalivyo na nguvu ya kuharibu uwezo wa mtu. Ni maneno machache tu ukiyasoma, hayalingani na historia ambayo nimeieleza kwa nusu saa, CV ya Eliya. Lakini CV yake inaharibiwa na a very short bad statement. Bad statement imedestroy kabisa. Biblia inasema akaondoka pale alipokuwa ili ajiokoe roho yake. Kadiri alivyokuwa anaenda, anasikia ile sauti inamwambia, majira kama haya kesho wewe unakufa, wewe marehemu. Unaonaje labda mazishi yako, wangapi watakuwa wanapita pale kukuaga, watakuwa wanalia. Yani inatokea tu kwamba ni aina ya mazishi, mchungaji atakuja kuzikazikaje, kwani unazikwa wapi, watakuchoma au maiti yako itadhalilishwa, yani hivyo. Kwa hiyo kadiri alivyoenda, Biblia inasema alipofika Beersheba, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu. Ghafla mindset yake ikabadilishwa na lile neno la kuvunja moyo, akajiombea kufa, akajinyoosha chini ya mti wa mretemu, akajitakia roho yake afe, akakubaliana na ile statement ambayo ni bad statement ya kumfisha na kumuua. Ndipo akajilaza, akajiombea roho yake afe. Sikiliza nikwambie, wakati Eliya anajiombea roho yake afe, huyu mtu ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana, lakini bad statement. Na hapa ukumbuke nazungumza juu ya the law of creation na the law of creation and the life skills, maarifa ya maisha, sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Ghafla maneno mabaya ghafla yakaingia katika moyo wake, yakabadilisha future yake. Biblia ninayosoma inaniambia Eliya alipoenda akajiombea kufa. Wakati amelala pale ameshajitakia kufa na hahitaji hata kufungwa macho, yeye direct amejiombea kufa, amejinyoosha kama yuko kwenye jeneza, yani ameshajitakia kufa. Mtu mkubwa mwenye uwezo namna hii. Biblia inasema malaika wa Bwana akaja akamwambia Eliya, inuka ule, maana safari hii ni ndefu mno kwako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hiyo ni matumaini, ni neno la matumaini. Tunasema the statement of hope, neno la matumaini. Ghafla Eliya akasema naota au Eliya alipoona kama anaota, anajipanguza panguza macho, akaangalia pembeni, gudulia na mkate uko pale, akala. Lakini kwa sababu amezidiwa na bad statement ndani, within, ndani ya mtu, unaposikia taarifa mbaya, labda niseme taratibu, unaweza ukaamka vizuri. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unaamka kabisa haujambo. Nataka nikuambie kile unachosikia namna kilivyo na madhara katika maisha yako. Na mtu asikuzoeshe kukusikilizisha mambo mabaya. Yaani kataa kabisa. Yaani kataa kwa kadiri unavyoweza, usisikie mambo mabaya. Kataa habari mbaya kusikia kwenye masikio yako. Unaweza ukaamka hujambo. Ninyi wa psychology na wa madaktari mtanielewa vizuri. Unaweza ukaamka haujambo, haujambo kabisa. Nachotaka kuzungumza hapa ni namna ambavyo kuna connection kati ya ability, uwezo wako na kile unachosikia. Unaweza ukaamka hujambo, lakini tangu saa 5 hujambo, saa 6 hujambo, saa 7 hujambo, saa 8 tu, hello, sister, bwana tulikuwa tunasafiri lakini Kwa bahati mbaya sana mdogo wetu mmoja katika kusafiri amepata accident na amekufa. Ukisikia lile neno baya, au nyumbani moto umetokea, kitu cha kwanza wengine wanatapika, wengine tumbo linavuruga saa hiyo hiyo, mwingine anazimia. Swali kwenye simu, kwani kulipita kitu gani mpaka kaleta food poison kwenye tumbo lako? Lakini ni nguvu ya kile unachosikia. Sisi tulikuwa tuna mgonjwa mmoja mahali fulani na ni mtu mzima. Sasa amekuja kutibiwa hapa Dar es Salaam na mtoto wake akampokea, lakini ghafla akapata malaria. Alipopelekwa hospitali, kumbe alikuwa ana sukari, na madaktari waliomtibu hawakupima ile sukari, wakaweka kwinini, na unajua inazimisha mtu ghafla. Kwa hiyo ile drip ya kwinini ya kwanza tu akafa. Sasa mama ni mzima kabisa na amekuja kwa matibabu na alikuwa anaondoka. Alafu wale watu waliompeleka hospitali wakaona amerudi bila yule mtoto wake. Akauliza fulani yuko wapi? Akaambiwa kwa bahati mbaya sana watu wanakuja kule na mayowe na nini. Yule mama akasema mnasemaje? Na yeye akaanguka akafa. Tukapeleka majeneza mawili kwenda kuzika. Kwa nini huyu mtu alikuwa mzima? Kile alichosikia. Na hapa nazungumza juu ya the statement of hope. Ndipo malaika akamwambia Elia, hauwezi kufa. Inuka, kwa sababu safari hii bado ni ndefu kwako. Mabibi na mabwana, kile tunachokihitaji duniani, Biblia inasema Elia akaamka akala, akatembea ndani ya chakula kile kwa siku 40, akaenda mpaka mlima wa Bwana. Alikuwa hajakutana na Mungu uso kwa uso, lakini alienda akakutana naye uso kwa uso katika mlima wa Mungu. My God, my Lord. Wakati Elia amejinyoosha akijitakia kufa, kumbe Mungu ametamka na ametarajia kutokufa kwa Elia katika maisha yake. Lakini sio hivyo tu, ni namna ambavyo alikuwa anakufa na vitu vikubwa ndani yake. Alikuwa anakufa na mafuta ya wafalme wawili. Alikuwa anakufa na mafuta ya Elisha akiwa nabii. Alikuwa anakufa ndani yake kukiwa kuna vitu vikubwa ambavyo vitu vinavyofikia mataifa ya dunia. Lakini kilichomfisha ni taarifa mbaya kwenye maisha yake. Sasa namna gani ambavyo unaweza ukatembea na taarifa njema katika maisha yako, ndicho kitu ambacho nazungumza hapa, the statement of hope. Biblia inasema Farao alimwambia Musa, nenda kawaambie wana wa Israeli wataenda kutoka Egypt, lakini hawataenda mbali sana. Yaani Farao akamwambia kwenda, ninawapa ruhusa ya kwenda, lakini hamtaenda mbali sana. Hizo ni kauli zenye limitations ambazo zinazuia mtu kwenda. Lakini statement ya Mungu inakuja kinyume, inasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele, wasonge mbele, hata bahari iliyoko mbele yao watatembea katika bahari, katika nchi kavu. My God, my Lord. Hebu inua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza hapa ni namna ambavyo nguvu ya neno la matumaini, na nguvu ya neno la matumaini inahitajika katika kila maisha ambayo mwanadamu anaishi. Na kama ungekuwa unafahamu namna ambavyo neno la matumaini lina maana katika maisha yako, ungekuwa mtu ambaye umekuwa connected. Na kila mara unaposikia neno la matumaini ungejua ya kwamba hapa kwenye neno la matumaini ni mtaji wangu wa kwenda mbele. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Siku moja nilihubiri nikiwa mchungaji mwanafunzi miaka 10 iliyopita mahali fulani. Na nilipomaliza yale mahubiri nilikuwa na title inayosema Yusufu wako yungali hai. Na nilihubiri juu ya Yusufu alivyopotea na Yakobo alivyolia, na baadaye Yusufu akaja akapatikana. Na baada ya hapo akatokea wamama wawili ambao nakumbuka maisha yao yalitengenezwa katika hayo mahubiri, the statement of hope. Akaja mama mmoja akaniambia, mchungaji, umezungumza juu ya Yakobo alivyofanya maamuzi na akahamua kwenda kumuona Yusufu hata akiwa mzee. Akaniambia kuna jambo ambalo umenitia moyo kwamba uzee usikuzuie kufanya maamuzi, na uzee usikuzuie katika jambo ambalo ulikuwa umekusudia kulifanya. Na mmoja akaniambia, nilikuwa nimemuomba Mungu tangu usichana wangu niwe mchungaji, lakini sasa nina miaka 50 karibu 60 sijawa mchungaji, na ninaona tena hakuna diocese inaweza kunikubali. Nikamwambia piga magoti, tukaomba pamoja. Yule mama ni mzungu, Tukaomba pamoja. Baada ya kuomba nikamwambia utakuwa mchungaji, ili mradi ndani yako umepata hiyo the statement of hope, utakwenda ndani ya bahari nchi kavu. My God, my Lord. Akaniambia itakuwaje? Nikamwambia usiogope. Akaniambia na nikamwambia namna ya kwenda. Akaniambia wewe ni mwenye mchungaji mwanafunzi, inakuwa kwaje? Nikamwambia andika barua, ipite kwenye baraza, ayo nenda hivi, nenda peleke jimboni, iende kwa askofu. Akaenda siku anapokwenda kufanyiwa interview, akaniuliza naenda kwenye interview kesho, nikiulizwa nisemeje? Nikamwambia wakikuuliza kwa nini unakwenda kuwa mchungaji na wewe ni mzee, waambie wakupe nafasi ukasome theology, wakikubarikiwa kuwa mchungaji leo na wakikustaafisha siku hiyo hiyo ni hiari yao. Sasa walipofika moja ya interview, swali likatokea, mbona unaenda kuwa mchungaji ukiwa mzee namna hii? Akawajibu tu, naomba imani yangu na kiu yangu ni kuwa mchungaji. Kama nimeitwa, naomba msinizuie, naomba mnibariki leo. Mkimaliza hapo hapo askofu kunibariki, atangaze kunistaafisha hapo hapo, niko tayari. Basi askofu akacheka na kamati nzima ikacheka, wakamtuma kwenda chuoni miaka miwili, wakambariki. Leo ni mchungaji yuko pale Azania, anaitwa mchungaji Chua, mzungu. Kienda utazungumza naye. Kwa nini? The statement of hope, namna ambavyo neno la matumaini linahitajika katika maisha ya mwanadamu, na kitu ambacho shetani anakuja kuondoa ability, ule uwezo ambao wakati mwingine upo ndani ya mtu. Unaonaje kama Eliya angekufa? Angekufa akiwa na mafuta ya yule mfalme, wafalme wawili. Angekufa akiwa Elisha hajawa nabii. Angekufa wakati ambao pia Biblia inasema ndani yake kulikuwa hakuna mauti. Manake ni mwanadamu ambaye Mungu alimwandalia, alimwandaa kumnyakua, na alikuwa sio mtu wa kuonja mauti. Mabibi na mabwana, ukiona statement mbaya zinatembea kiasi ambacho zinakuwa kama ni aina ya identity, yani zinakuwa kama ni aina ya furaha au kibwagizo, au jambo ambalo unaliona ndio la baraka. Nilizungumza hapa asubuhi, sema nilisikitishwa sana niliposikia mchungaji amehubiri vizuri mahali fulani, au padri amehubiri vizuri, na baada ya kumaliza kuhubiri yule padri anamalizia mwisho kabisa, anafunga kitabu chake cha mahubiri, anaondoka kwenye mimbara, anawaambia watu mtapata tabu sana. No. Sasa ukiangalia hilo ni sentensi, I don't know lilikotokea, lakini ni kama roho inayopita katikati ya watu. Asubuhi utapata tabu sana, jioni utapata tabu sana, ukienda benki utapata tabu sana, ukija kanisani utapata tabu sana, kwenye ndoa utapata tabu sana. Vitoto vinahitaji tumaini la baba na mama na mzazi, watoto wanahitaji tumaini. Wewe sentensi ni hiyo, utapata tabu sana. No! Kanisa ni lazima lisimame na neno la matumaini. My God, my Lord. Lazima tusimame na neno la matumaini. Wanaweza wakasema wengine, lakini hili lisisemwe kanisani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kanisani tunayo neno la matumaini. Yesu mwenyewe alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. My God, my Lord. Yeye ametuita akisema, furahini katika Bwana siku zote. Tena ninasema furahini. Wako wapi watu wenye furaha hapa ambao wanaweza wakampigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele? Lakini neno ambalo linaondoa ability, linaondoa uwezo, linaondoa maisha, linaondoa furaha, limekausha furaha kwenye maisha ya watu. Na kanisa hatuwezi kusimama katika maneno yanayokatisha tamaa, lakini tutawaambia watu neno la Bwana. Asema Jehova, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Wanaopokea neno la matumaini wangepiga makofi ya shangwe. Pigie Jehova. Haya. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakataa kila taabu ambayo imetabiriwa kwenye maisha yako. Kama kuna taabu ambayo ilikuwa imetabiriwa, ninasimama sawa sawa na neno la Bwana, kwa kinywa cha neno la Bwana katika kitabu cha Waebrania, na Yesu mjumbe wa neno la Bwana katika agano la damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya. Wako wapi washindi hapa ambao wanasimama hivi leo? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii Kila neno ambalo limewahi kukukatisha tamaa na likasababisha kujichukia au kujilaani, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta kwa damu ya Yesu. Kwa watoto wako nafuta, kwenye familia yako nafuta, kwenye kazi yako nafuta, kwenye ardhi unayotembea nafuta. Pokea neema ya damu ya Yesu. Pigie Jehova vigelegele. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie neno la matumaini, waambie tena neno la matumaini, waambie neno la matumaini. The statement of hope, the statement of hope, the statement of hope. My, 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 my. Ninasimama kinyume na yale maneno ambayo usiku shetani anaongea na wewe kwenye sikio, anakuambia hautaweza, anakuambia kesi hii hautashinda, anakuambia mkopo huu hauwezi kulipa, anakuambia maisha yako ni magumu, anakuambia umefuliwa, anakuambia utapata taabu sana. Nasema furahia. Hayo makofi hayatoshi, piga vigelegele. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie furahia katika Bwana siku zote. Tena nakuambia furahini kwenye kazi yako, furahie kwenye nchi yako, furahie. Tanzania naitangazia furaha, maisha ya Watanzania nayatangazia furaha. Wako wapi Watanzania wanaopokea furaha? Wangepiga makofi ya furaha, makofi ya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya! Natangaza the statement of hope, the statement of hope. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. The statement of hope. Bwana Mungu asema, nanyi mtapanda na kuvuna, nanyi mtajenga nyumba na kukaa ndani yake, nanyi mtaishi, nanyi mtaishi wala hamtakufa, nanyi mtaitwa heri. Mmoja atamfukuza elfu, aliye mnyonge aseme ana nguvu, aliye mgonjwa aseme ana afya, yeye atakomesha mateso. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye asema mateso hayatainuka mara ya pili. Haya, pokea tena, pokea. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Nasema na nyumba ya kwako na ukuta wa nyumba uliosikia kwamba utapata tabu sana, nasema ukasikie furaha sana kwa jina la Yesu. Nasema na mlango wa duka lako, nasema na biashara yako, nasema na najua ninasema, nyuma yangu ipo damu ya Yesu inayosema mema kinyume cha mabaya. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Kila matamko mabaya ambayo umejitamkia nafsi yako, ambayo umejiapiza, ambayo umejichukia, ambayo umejisemea maneno mabaya, ninasimama kwenye madhabahu hii, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta kwa damu ya Yesu. Halafu inua mkono wako, piga makofi, Yesu asikie. Haleluya! Hakuna taabu sana, kuna raha sana kwa damu ya Yesu. Yeye anasema furahini katika Bwana siku zote. Anasema nami nitafuta kila chozi katika macho yenu. Ndivyo ilivyo katika Biblia. That's the statement of hope. Kwa nini umekata tamaa? Na watu wengine wanaishi, watu wana mateso makubwa na mizigo mikubwa, wanatamani kanisa liwaambie neno la matumaini, wanarudia pale pale, wanakutana tena na padri na mchungaji, utapata tabu sana. We shindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Never. Wako wapi watu wanaokataa tabu? Hatuko hapa kwa ajili ya tabu, tupo kwa ajili ya neema ambayo yeye amesema atatubebea na mizigo yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Hiyo roho ya Yezebeli, statement ya death ambayo iliingia ndani ya Eliya ikaharibu ability, uwezo wa mtu na destiny yake. Nasimama kwenye madhabahu hii, kama kuna neno lolote limetamkwa na mtu yoyote duniani anayehusiana na maisha yako au asiyehusiana na maisha yako, na sikio lako likasikia na ukaanza kuumba yale mateso ndani yako, kwa neno la Bwana ninafuta katika ulimwengu wa mwili na ninafuta katika ulimwengu wa roho. Wanaosikia na wapige vigelegele vya shangwe, wanaoamini pamoja nami. Haleluya!
Haya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mateso hayatainuka mara ya pili. Waambie tena mateso hayatainuka mara ya pili. Asema Bwana wa mabwana, mateso hayatainuka mara ya pili. Yeye amesema amekomesha mateso. Ni yeye aliyerarua, ni yeye atakayeshona, ni yeye aliyetupiga, ni yeye atakayeponya majeraha yetu. Mateso hayatainuka mara ya pili. Bwana Mungu asema kwa kinywa cha nabii Yeremia, yeye atafurahia mateso ya mwanadamu daima, hajapomhuzunisha mtu atamfurahisha tena. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya furaha. Ninatangaza kwenye nyumba yako na iwe furaha kwa jina la Yesu. Kwenye kazi ya mikono yako na iwe furaha kwa jina la Yesu. Kwenye mipango yako na iwe furaha kwa damu ya Yesu. Kwenye ofisi yako na iwe furaha, na iwe furaha. Wako wapi watu waliovurugwa pamoja nami wanaosema na iwe furaha, na iwe furaha, na iwe furaha? Mavazi unayovaa na yawe furaha, viatu unavyovaa na viwe furaha, ardhi unayokanyaga na iwe furaha, njia unayopita na iwe furaha, njia uliyokuja nayo unalia, nenda ukishangilia. Haleluya! Wako wapi washindi hapa wa habari njema? Wangepiga makofi ya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Haya, ya. Watikise watu wawili watatu, waambie na iwe furaha, na iwe furaha. Tabirie, mwambie na iwe furaha mpendwa. Mwambie na yule wa pale nyuma, mwambie na iwe furaha, na iwe shangwe kwenye maisha yako, na iwe furaha kwenye familia yako, na iwe furaha kwenye nyumba yako, na iwe furaha kwa kaka yako, iwe furaha hata kwa mjomba na shangazi yako. Natangaza furaha, furaha, na iwe furaha. Haya, ya. Bwana ataiumba furaha. Bwana akakushangilize, Bwana akakushangilize. Moyo ulioinama acha Bwana akaushangilize. Wako wapi wanaoshangilia? Pokea roho ya furaha na neema ya furaha. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Ikiwa Farao wako alisema hautakwenda mbali sana, Mungu wako anasema waambie wana wa Israeli Musa wasonge mbele, waendelee mbele, hata katikati ya bahari watapita. Mai, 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 mai. Kila statement ya Farao, kila statement ya Farao tunaifuta. Wako wapi ambao wanafuta statement ya Farao? Kila statement ya Farao tunaifuta kwa damu ya Yesu. Woo! Ni vitu viwili tofauti. Farao anasema mtakwenda lakini hamtakwenda mbali sana. Ameandaa na majeshi na vita na magari ya chuma kwenda kuwakamata Waisraeli. Neno la Bwana linasema kinyume cha statement ya Farao. Bwana akamwambia Musa, Wamisri hawa mnaowaona leo hamtawaona tena milele kabisa. Hamtawaona tena milele kabisa. That is the statement of hope. Kile tunachokihitaji kwa wachungaji na mapadri ni statement of hope. Tukifika mahali pagumu, watuambie inawezekana. Tukifika kwenye bahari, watuambie tutakwenda kwa miguu ndani ya nchi kavu, ndani ya bahari tutatembea kwa nchi kavu. My God, my Lord. Na itatokea kwa jina la Yesu. Nasema itatokea kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sijui naongea na watu wangapi, lakini nasema na itatokea kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, piga makofi. Haleluya! Mahali ambako Musa alifika akawaambia msiogope, endeleeni mbele, songa mbele. Hata kama bahari iko mbele yako, utapita katikati ya bahari pakiwa nchi kavu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova. Haleluya! Sijui naongea na watu wangapi leo, lakini nataka niseme hivi, katika ujumbe huu wa matumaini na the statement of hope, kuna maisha ya watu yanabadilika kabisa kuanzia leo. Nitasimama kwenye madhabahu hii nikiwa na shuhuda za watu ambao wamebadilishwa maisha yao kwa ujumbe wa neno la Bwana.
Nakwambia haijalishi magumu ambayo ulikuwa unayapitia. Nasema hata kama ni bahari, utatembea ndani ya bahari katika nchi kavu kwa jina la Yesu Kristo. Utatembea. Wako wapi washindi wanaoshinda pamoja nasi? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. The statement of hope. Only we need the statement of hope. Ikiwa Eliya alipozidiwa, Mungu alituma malaika kuja kumwambia inuka ule uende, safari hii ni ndefu mno kwako. Ijapokuwa statement ya Yezebeli inasema leo leo nitakuua, lakini statement ya mbingu inasema safari ya maisha yako bado ni ndefu. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie bado ni safari ndefu ya kibiashara. Hiyo biashara yako haifi hapa, bado una urefu wa kuendelea mbele. Kampuni yako haifi, bado ina maisha marefu. Uchumi wako haufi, bado una maisha marefu. Hata kama una ripoti ya kidaktari ya mauti, bado una maisha. Biashara yako ina maisha. Wako wapi wafanya biashara hapa ambao walikuwa wanafikiri biashara zao zinakufa? Hakuna biashara inayokufa, bado inaenda mpaka mjukuu wako ataikuta, mpaka vitukuu vitaikuta. Wako wapi washindi wanaoweza kupiga makofi? Piga, Yesu asikie. Pigia Jehova. Bado safari ni ndefu. Safari ya kiuchumi bado ni ndefu. Safari ya mahubiri bado ni ndefu. Safari ya kiroho bado iko pale. Wako wapi watu wanaosema bado nina safari ndefu, bado nina safari ndefu? Unakufa kufaje ovyo? Unakufaje kibudu hapa? Hayafi mtu hapa, hakuna kinachokufa kwa damu ya Yesu. Pigie Jehova vigelegele. Haleluya! Asubuhi ukiamka, hata kama kuna mapepo yalisema na wewe usiku kucha ya kwamba sasa umeshindwa, sasa umefulia, sasa unakufa, hata kama yalisema na wewe usiku kucha, morning glory tukisimama hapa, the statement of hope, the statement of hope. Na tuna the statement of hope all over the world, dunia nzima tunasimama asubuhi kinyume cha wanga, kinyume cha statement ya Farao, kinyume cha laana, chochote ambacho kimesema na wewe usiku tunafuta alfajiri na mapema. Saa 11 tumeanza kufuta kwa damu ya, tunafuta kwa damu ya Yesu mapema na asubuhi. Walioko hapa na walio mbali tunawafikia. Wako wapi washindi ambao wanaweza kupigia Jehova makofi? Hiyo ndiyo maana ya ibada ya asubuhi. Pengine mchana umepita kwenye mapito magumu, mambo yamesikika, umesikia huyu anakuambia huyu, huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hey, unajua hata mimi nilikuwa na shida kama hii, sikuweza, deni kama hili, nyumba yangu iliuzwa. Umeshapata ma statement ya kuzimu mchana kutwa, jioni kabla hujaenda kulala, evening glory, ninakutangazia wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Nasema inuka, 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 biashara yako ikainuke, kazi ya mikono yako ikainuke, shida yako ikakome. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. My time is over. Nataka tuombe hapa na watu wachache ambao wananiambia, mchungaji, nimekuwa hata nikikaa peke yangu kuna misauti inanisemesha mabaya. Yaani hata nikikaa nasikia ndio mwisho, ndio hiki kimeisha, ndio hiki kimeisha. Usiku wa ulali una vitu vinasema nawe. Come forward. Nataka niombe pamoja nawe kwa haraka. Una vitu ambavyo vinakuletea a very bad statement. Lakini pia kama umesikia ma statement ya ajabu ajabu na yamekusemea kwenye maisha yako, ukiwa hapa ukiwa mbali, hebu omba pamoja nasi. Futa hiyo kauli ya kwamba tapata tabu sana, haijalishi imetoka wapi. Futa kwa damu ya Yesu. Wewe sio mtu wa hivyo. Neema ya Mungu na damu ya Yesu inanena mema kinyume cha mabaya katika maisha yako. Umepita kwenye kipindi cha kusikia misauti ya kukatisha tamaa, bad statement, Jezebel statement, Pharaoh's statement. Acha Mungu na mbingu zikakunenee kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, na wale wanaotusikia kwa radio na kwa YouTube, sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ukombozi.
Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani. Na mimi ninasimama mbele za uso wako, ninaomba rehema, e Bwana, unitakase kwa damu yako ya thamani. Chochote ambacho nimewahi kunenewa, masikio yangu yakasikia maneno ambayo ni mabaya ya kufisha future yangu na kuondoa destiny yangu na kuharibu hatima yangu na kuua hatima yangu ndani yangu na kuua karama na vipawa, kila mabaya ambayo nimewahi kusikia, leo ninasimama sawa sawa na neno la Bwana, ninafuta mabaya yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote ambako nimewahi kuchukia au kukasirika na nikajitakia kufa, nikajitamkia mabaya, mabaya yoyote ambayo nimewahi kujilaani, laana zozote ambazo nimewahi kujilaani, kwa damu ya Yesu ninafuta leo, ninakataa leo. Yale mabaya yanayotakiwa na maadui zangu hayatanigusa maisha yangu, ninayakataa kwa damu ya Yesu. Mabaya yote na yawarudie wale walionitabiria kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo mabaya yote ninayafuta ndani yangu kwa damu ya Yesu. Toka kwenye roho yangu, toka kwenye nafsi yangu, achia roho yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, hebu omba mbele za Bwana maneno machache, mwambie Bwana neno jioni ya leo, wakati watumishi wa Bwana tunapoomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninawaombea watoto wako jioni ya leo, kila mtu kwa jina lake. E Bwana, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Nami ninavunja roho za mateso na laana, chochote ambacho watoto wako walijiapiza wakajinenea mabaya, wakaifunga nafsi yao kwa viapo na kwa maneno mabaya, kila aina ya maneno mabaya, kila aina ya bad statements ambazo zilikuwa zina move katika maisha yao, Baba, ninavunja kwa damu ya Yesu. Na achilia the statement of hope ikaonekane katika maisha ya watoto wako, e Bwana. Jambo na neno la matumaini, pokea neno la matumaini tena, nafsi yako ikapate kufunguliwa, roho yako ikapate kufunguliwa, maisha yako yakapate kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote ambacho adui umekipanda, Baba, tunaenda kung'oa mapando ya kuzimu, maroho ya uharibifu na laana za kila namna kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kimenenwa mabaya, yawe ni magonjwa, iwe ni misiba, iwe ni laana au maneno ya kujitamkia, chochote ambacho kimetamkwa, Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mabaya yote nayafuta kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako e Bwana, na nguvu yako ikae juu yao. Ninaachilia baraka, naachilia roho ya furaha, roho ya shangwe ndani ya watoto wako. Acha furaha ikashangilie, acha shangwe ikaonekane katikati yao. Washangilize e Bwana, wape kufurahi ndani yao. Roho ya mateso tunaikataa, matamko ya mateso juu yao tunayafuta kwa damu ya Yesu. Roho la mateso, achia nyumba, achia familia, achia ndoa, achia watoto, achia biashara. Roho ya mateso toka kwa jina la Yesu. Roho ya mateso toka kwenye paji la uso, toka kwenye kifua, toka roho ya mateso, toka, achia wa Tanzania. Roho ya mateso toka kwa damu ya Yesu, toka, achia roho ya Yezebeli, toka, achia kwa jina la Yesu. Baba, tunawabariki watoto wako hawa, tunawafunika na damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Bariki maisha ya watoto wako, damu yako ya thamani ikawanenee mema, na tangu sasa jambo jipya likatokee katika maisha yao. Wabarikie Mungu Mwenyezi, usikubali na dhabihu na sadaka za watoto wako, ukazitume zikakunenee, na e Bwana ukazinenee baraka, na kila kitu ambacho wanafanya acha ikafanikiwe tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana akubariki uingiapo na utokapo. Uwe na furaha kisha uwe nayo tele. Ukayaweze mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Faraja ya Bwana na furaha ya Mungu ndiyo nguvu zako. Akupandishe Mungu Mwenyezi kutoka heshima mpaka heshima. Uongezewe nguvu mpaka nguvu. Mungu akubariki kwa jina na kwa uwezo.
Akupe kukubalika na neema ya Mungu iwe pamoja nao. Nami nimekubariki na wewe utabarikiwa daima. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuliobarikiwa tuseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Amen, amen, amen. Naomba uketi na naomba urudi pale ulipokuwa. Kesho asubuhi tutaendelea na ujumbe na kesho jioni, lakini naomba sasa uchukue sadaka yako nzuri. Chukua sadaka ya baraka, sadaka ambayo unainenea hata watoto wako. Kama kuna neno lolote ambalo limetamkwa, statement, na wakaisikia kwa masikio au wewe ukasikia kwa masikio yako, hebu naomba tafadhali, wakati unapotoa sadaka, hebu tamka. Ni sadaka ya kuepushwa na mabaya, ni sadaka ya kuondoa kila ubaya kwenye maisha yetu. Hakikisha unatoa sadaka yako ukiwa unaomba, hasa yale maneno ambayo yametamkwa. Mengine yamenenwa mno, yametamkwa juu ya nchi, ardhi imesikia, ardhi na mbingu zimesikia, na masikio ya watu, na watu wanapita kwenye mateso magumu. Hebu inua sadaka yako unapotoa, ukimwambia Bwana, tangu leo mabaya hayatainuka mara ya pili, mateso yanatosha, and your past is over in the name of Jesus. Amen. Tafadhali karibuni praise team tunapoimba, na karibuni tunapotoa sadaka zetu. Mungu awabariki na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Pale nje mlango wa kanisa pana nakala ile ya library ya DVD ya jana, naomba tafadhali uwe nayo kwa matumizi ya familia yako. Asante.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walitukuze jina lako.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're